Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, unakubali kuonewa? Duniani unajua kama kawaida kuna watu wanasidiana, mwingine unakuta mrefu, mwingine inajasajasa sana huku, mwingine inakonda, niona mwingine mfupi.
Hamna kitu wewe.
Sasa katika mpango mzima ama masuala ya kuonewa, unakubali kuonewa, mheshimiwa pale kwenye kona?
Hapana,
Kwa nini haukubali kuonewa?
sikubali kuonewa kutokana na hali ya maisha jinsi inavyotubana. Kuna mambo mengi yani tunahitaji kidogo mabadiliko ya maisha, kwamba miundo mbinu ambayo iliyokuwepo ya zamani sasa hivi ibadilike, ili na sisi itusaidie kwa maisha yakawa mazingira mazuri.
Watu wa zamani ndio walikuwa wanakubali kuonewa kwa sababu walikuwa labda hajajitambua, lakini kwa mimi kwa sasa hivi siwezi nikakubali kuonewa.
Hakuna ukweli isipokuwa ni dhana tu kwamba watu wa zamani walikuwa wanaonewa, isipokuwa watu wa zamani walikuwa wavumilivu wa kwamba akifanyiwa jambo fulani gumu halipizi pale pale, anavuta muda kidogo, sema huyu kwa nini amenifanyia hivi?
Aha.
Kwa hiyo si kweli kwamba watu wa zamani tulikuwa tunapenda kuonewa. Hapana.
Mabavu nayo yamegawanyika aina mbili. Kuna mabavu ya nguvu tu kwamba mtu ana nguvu, na mwingine mabavu ya kifedha. Sasa uonevu kama huu wa kifedha sasa hivi ndio umetawala zaidi sana Tanzania.
Unatokana na nini labda mpaka mtu akuonee?
Aanze kukuonea mpaka mtu mwenzako aanze kukuonea.
Eh, mpaka
Sasa labda zamani mko shule mnacheza, eh?
Eh, eh.
mtu anatokea tu,
Mtu anatokea tu ambaye anapenda sana kuonea onea wenzake. Yule mtu inakuwaga inatokana na nini mpaka anaanza kuonea onea wenzake, kupiga piga, kusukuma sukuma wenzake na nini, inatokana na nini?
eh, anakusidilia kidole kwenye macho, eh.
Huruka ya mtu.
Hulka.
Eh.
Wewe kama wewe ukitambua haki yako na ukajua kwamba ninayo haki ya kufanya kitu fulani, na yule mtu ambaye atakuja kukuonea akiona kwamba, akihisi kwamba huyu mtu yani nikifanya kitu fulani hawezi kuchukua hatua yoyote ile, lazima atakuonea.
Wewe unawahi kuonewa?
Niliwahi kuonewa.
Ilikuwaje? Labda ulichukua hatua gani?
Mimi nilionewa pale sijatambua haki yangu, wala sikujua kwamba nikionewa hivi natakiwa nichukue hatua gani. Lakini kwa sasa siwezi kuonewa tena, kwa sababu natambua haki yangu kwamba haki yangu ukitokea uovu wa aina fulani, ninayo haki ya kufanya kitu fulani nikiwa chini ya sheria inayoniongoza.
Wakati tunafanya biashara tulikuwa share na rafiki yangu. Tunafanya biashara lakini sasa kwa sababu yeye alikuwa amenzidi kiubavu kwenye kugawana kipato kile. Yeye akanionea, sasa mimi sikukubali lakini nilipigwa. Sasa lakini sasa sikutambua sheria yeye, sikujua, sikutambua mimi haki yangu nini.
Oh.
Ni wachache sana wanaweza kusilimulia mapambano ambayo yanashindwa.
Eh, eh. Eh.
We ni komando kweli, kusilimulia ambayo nipigwa.
Kwa ni kazi.
Kila mtu utasikia nilitwanga mtu, nilitwanga mtu.
Eh.
Mimi nilipigwa, kwa sababu silionewa, nilipigwa.
Ulipigwa.
Eh, nilipigwa. Na nikakosa haki yangu nikakosa.
Ukachukua hatua gani baada ya?
Ah, sasa basi sikujitambua lakini na elimu ndio.
Akakubali aishe.
Eh.
Ngoja tuteremshe kwanza wao.
Kabisa.
Tukishateremsha tunapakia tena kama atakiwa hapa, alafu mada inaendelea kama kawaida. Baada ya kuteremsha abiria, tunarudi mada yetu inaendelea kama kawaida.
Mimi nataka swali kukuuliza. Unatumiaga njia gani pale unapoona umeonewa?
Mimi ananyamaza kwanza na nyamaza, naangalia huyu mtu kwanza, kama simwezi basi naenda na nyamaza na subiri siku moja tu.
Ehe.
Iko siku moja kisahau tu, hata kama ni kwenye giza, natwanga mawe na kimbia,
Mimi nimechoka, sisemi kitu. Sisemi.
natwanga mawe alafu utasikia ai, jua nimempata. Nikiona kimya natafuta ingine.
Mimi nizania utampa shavu jingine.
Ah, chafu sinatemekea na mkono wa mtu, utatwangwa kofi hapa. Kama mtu anajasia, ukimpa chafu huko anamaliza.
Labda tumuulize mama, unachukua unatumia njia gani ukiona labda mtoto wako ameonewa?
Inabidi kuwaonya wale watoto waache zile tabia za kupigana pigana.
Kwa kweli ili tatizo la kuonea au mtu mmoja kumwonea mwingine, mimi naliona kiini chake ni tatizo la malezi. Ni tatizo la kimalezi. Malezi yakiwa mabaya, yani yasipokuwa kama sio mazuri. Nimeona mtu zamani nilikuwa naishi na jirani yangu, tuko watu wazima tunafanya kazi. Sasa yule jirani yangu alikuwa anamuonea sana mke wake, yani anampiga. Anampiga wakati huo baba yake mzazi amefika. Kwa hiyo mke wake anapomsimulia baba mkwe wake kwamba huyu bwana ananipiga, ananitukana, yule mzee anasema mimi Mama yake yani wewe hapa ni cha mtoto, nilikuwa nampiga mpaka
Kwa hiyo
yani nampiga mpaka nazimia. Sasa kwa hiyo nikajifunza kwamba kumbe ni swala la malezi, na mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa kuna shida ya malezi, hiyo kitu ina ukitaka kujua kwamba hata mtu mkubwa ameshakuwa mtu mkubwa, mtu mzima, ana mamlaka na madaraka, kama hakupata malezi mazuri nyumbani kwa wazazi wake, hata akiwa kazini utashangaa yani anaendelea kuwaonea walio chini yake. Kwa ni swala la malezi.
Lakini pia ni kuelimisha kwamba unaweza ukamwonea mtu, lakini kwa matokeo ya pale pale ukaona kama vile umefaidi, lakini kwa matokeo ya baadaye ukajikuta inakuja kukukosti. Kwa hiyo kuelimisha tu, kuelimisha jamii kwamba hatutakiwi tuonee watu.
Tuwe na demokrasia, sio kuoneana. Hata viongozi unakuta wakati mwingine una tatizo lakini anakuonea. Umeenda kwa mwenyekiti wa mtaa, mwenzako amekuonea, lakini anakuambia kwamba hata 20,000 kwanza tutawasuluhisha. Sasa hiyo 20 unapata wapi?
wakati umeonewa hauna hela.
Hiyo 20 unapata wapi?
Tuweke rubudani hapa, mada inachekesha sana, lakini tuweke tena zaidi na zaidi, twende kwa pamoja. Wewe tapigaje na mwanamke wewe?
Mimi ndo nishakwambia, yani tena siku kata nipiga kulikuwa na watu kibao, watu hivi.
Sasa majicho yako nyekundu inakaa naye bure, hata wewe sikutumia wewe, hata anapigwa na mwanamke ona hiyo.
Tatizo lake wewe unajua kusema tu.
Mnakula kuku ya sasa.
Laiti kama tunavyokuwepo sisi pale tunapigwa, wewe ungekuwepo, ungetuwekea huruma.
Mimi anapiga mtaa mzima, si napiga mimi anifuate.
Si ndo maana mimi nimekufuata wewe blaza, ndo maana nimekufuata wewe.
Mwanamke napiga mwanamke, mimi napiga. Aya, unanikanyaga ni mbona nakanyaga wewe, usinifinye finye. Wewe toa hapa. Mimi mtaani napiga wote.
Masai, mi
Napiga mwanamke, napiga wanaume wote natwanga.
Masai, simu yangu inaita, ngoja naongea na simu nakuja.
Eh? Ona ona. Kwa hiyo naogopa nani? Shikamoo marahaba. Kumbe ni wewe huyo. Nilikuwa naambia nasema hiyo. Ya kwako, ya kwako. Wote ya kwako.
Piga magoti.
Ya chini.
Piga magoti.
Hapa.
Piga magoti.
Si hapa.
Piga magoti.
Tayari.
Ah, piga push up. Piga push up. Piga push up.
Vidole na wai, sinapigwaje?
Piga push up. Piga push up.
Hii ya leo kiwansenza.
Piga piga push up.
Mi nasema anapiga.
Ah, piga push up.
Anafanya hivi. Ya, huyo.
Goli goli. Haya.
Si anapigwa hivi.
Piga.
Anatosha.
Nyanyuka.
Huyo.
Haya, ita mvua.
Nasema mvua nitaitia nyumbani.
Ita mvua.
Huyo. Kama kawaida vile ambavyo mnaona ndivyo kitu kinaendelea mtaani kote hivyo sasa. Mada yetu inaendelea.
Yaani viongozi wa dini kuanzia wazazi tuwahimize watu wakasikie neno la Mungu, kwa sababu Mungu anakataza.
Watu watakuwa watu siku hizi hata kusikia neno la Mungu yanaingia huko yanatoka huko.
Sasa hapo ndio maana nani kwenye imeandikwa sheria peke yake.
Ama iweke sheria.
Kuna nchi ziliweka sheria ngumu kabisa, nafikiri ilikuwa ni Sudani. Walisema kwamba waliweka sheria kwamba mtu akipatikana na kosa la wizi, kosa la kwanza anakatwa mkono.
Sudani Kusini.
Wakakata, wamekata. Sasa unakuwa na vilema, yani vibutu, matatizo ni makubwa.
Ambao hawawezi kujifanyia shughuli.
Sasa hapo, kwa hiyo sheria kama ilivyo haiwezi kumaliza tatizo. Hapa kwetu kuna sheria, ile sheria inayokataza, inayozuia mambo ya ubakaji. Sheria ipo na wizi wa mabavu, lakini utashangaa mpaka leo watu wanafanya mambo ya ubakaji, watu wanaiba kwa kuvunja sheria. Kwa hiyo watu wakubwa wa magereza wanasema magereza kule yamefurika, yaani jela zimejaa, hazina nafasi.
Mafuriko.
Yeah.
Kwa hiyo sasa sheria kali ipo, lakini kunatakiwa badiliko litoke moyoni, sio sheria. Mimi siamini juu ya sheria.
Sawa.
Kama kawaida watu leo wa Morogoro wananifunja mbavu. Leo sijawahi cheka ucheka namna hii. Mpaka mbavu ya kushoto nihamia kulia, kulia irudi kushoto. Eti kuna mmoja anasema mtu anakuonea alafu ukimwacha anaona anifaidi.
Walikatwa.
Alafu kuna bwana mkubwa pale anasema Watu wenekatwa mikono ikawa matatizo kibutu nchi nzima.
Ni kweli kabisa. Masai, kuna watu wengine wangependa kutoa hoja, wafanyaje?
Na wasisitiza tena, tembeleni YouTube kwenye ukurasa yetu pale, andika tu Minibuzz Tanzania, utaangalia kipindi yetu wote bila matatizo. Na kama unataka kutupa hoja yako pale kwenye ukurasa wa Facebook, ingia Facebook, andika Minibuzz Tanzania, utaona ukurasa yetu ya Facebook, unatoa hoja yako bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu kwa pamoja tunamaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.